Nukta ya tatu katika umuhimu wa madarasa, kabla sijatoka kuingia katika nukta ya tatu, ni kwamba elimu ya madarasa inafahamisha na inatambulisha kati ya mama na baba yupi wa kuanzwa, sio yupi wa kutiiwa zaidi, hapana, yupi wa kuanzwa. Wote watakiwa kutiiwa na kuheshimiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali, maswahaba walimuuliza, ya Rasulullah, man abarru, nani ni mtendee wema? Akasema ummaka, mtendee wema nani? Mama yako. Kisha akaulizwa tena, thumma man, kisha nani? Kaambia mama yako. Kisha nani? Ambiwa mama yako. Ambiwa kisha nani? Akaambiwa baba yako. Unajua kwa nini hivyo? Kwa sababu al-ummu madrasatun, al-ummu madrasatun idha a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq, kwamba mama ndio madrasa ya mtoto, ndio madrasa ya kwanza kabisa ni mama. Sasa kama mama ni madarasa ya kwanza, mama mwenyewe anatakiwa awe na vitu kuhusiana na Mungu na Mtume. Idha a'adataha, tunaambiwa kwamba pindi utakapomuandaa mama, ndio darasa ni ya kina mama. Kwa hiyo unaingia kwenye maneno haya kwamba al-ummu madrasatun idha a'adataha, mama ndiyo madarasa, pindi utakapomuandaa a'adata sha'ban tayyib al-a'raq, utakuwa wewe umeandaa watu au jamii ambayo ina asili nzuri. Wengi waliofanikiwa tumeona kwamba walilelewa na mama. Kwa sababu mama, kwa nini mama ndiyo madarasa? Kwa sababu ndo anayekaa. Unajua mama ndiye mlezi, yani katika majukumu bila hata kusoma kwenye kitabu unaona tu mama ni mlezi, baba ni msimamizi. Ndivyo sivyo? Baba akiwa ni mwema sana, lakini mama sio mwema, nafasi ya mtoto kuwa mwema ndogo sana. Lakini mama akiwa muovu, mama akawa mwema sana, baba akawa muovu, mtoto ana nafasi ya kuwa mwema. Tunaelewana? Ndio maana al-ummu madrasatun idha a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raq, kwamba mama ndio madarasa ya mwanzo kabisa. Pindi ukimwandaa vizuri mama, kumwandaa kwa kumweka sheria za Mungu, habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto mlee vipi, mtoto ishi naye vipi, basi asema utakuwa umeandaa jamii bora. Kwa mfano hapa tukizungumza hapa madarasa, hapa madarasa ni kwenu, jina Imam Shafi ni geni? Mwamjua Imam Shafi? Hamumjui? Mmewahi kusikia ile jina Imam Shafi rahmatullah alayh? Basi ni ulimwengu mzima Imamu Shafi. Lakini huyu aliyemwandaa mpaka akafika pale alipofika ni mama. Baba yake alikufa yule akiwa na miaka 2 tu. Kwa hiyo aliyemwandaa kufika daraja ile ni mama, na mama ndo alimpeleka kwa mwalimu wa kwanza kusoma, na mama baada ya hapo ndo akampeleka Madina. Yeye ni mtu wa Maka Imam Shafi, Madina kwa Imam Maliki kusoma. Lakini Imam Bukhari, ambapo baada ya Qur'ani kitabu kinaofuatia kwa usahihi ni Sahihi al-Bukhari, huyu ni Muhammad bin Ismail al-Bukhari, mtu wa Bukhara. Bukhara ni huko Uzbekistan huko. Huyu mpaka amefika daraja ile alofika, Aliyeijenga daraja ile, malezi yale ameyapata kwa mama, kwa sababu mama yake pia alikufa. Hata huyo Said Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra, kwamba malezi yake kapata kwa mama. Ndio maana Mtume akasema fadhfar bidhati din, mchague mwanamke mwenye dini. Mafanikio yatapatikana hapo. Kwa nini unajua hivyo? Ni kwa sababu mwanamke mwenye dini pia atajua namna ya kumnyonyesha mtoto. Katika moja ya jambo ambalo linaharibu sana malezi ni mtoto. Umoja wa Mataifa, shirika la afya la dunia la Umoja wa Mataifa WHO, limetoa maelekezo kwa akina mama kwamba akina mama namna kuwanyonyesha watoto wahakikishe wananyonyesha watoto wao miaka 2 kamili. Wao wakatoa angalizo kwamba ile miezi 6 ya kwanza mama ajitahidi yale maziwa ya mama yabaki maziwa ya mama tu, kusiwe na mchanganyiko wa vyakula vingine. Lakini pamoja na hayo miaka 2 itimie. Na kuna kitabu kimoja nakumbuka ni siku nyingi, nadhani kwa mwaka 98 hivi 99, 98, 97 niliwahi kukisoma, nadhani kilikuwa ni cha Wizara ya Afya. Kilikuwa kimeandikwa mahala pasipokuwa na daktari. Ndani ya kitabu kile kumetolewa maelekezo kwamba kina mama muwanyonyeshe watoto miaka 2. Sawa? Sasa je, upande wa madrasa, huu ni upande wa WHO, shirika la afya duniani. Je, upande wa madrasa kuhusiana na hili, madrasa inashaurije? Twaweza tukasomeshwaje kuhusiana na kuwanyonyesha watoto? Madarasa inafundisha hili katika sura ya 2 aya 233. Waliwalidatu yurdhi'na auladahunna haulain kamilain liman arada an yutima radhaa. Umeona hapo? Watoto wakina mama na wanyonyeshe. Walwalidatu yurdhina auladahunna, ni habari hii, lakini imekuja kwa insha, ni insha imekuja kwa habari, kwa njia ya habari kwamba akina mama nyonyesheni, ni amri hiyo, lakini imekuja kwa njia ya habari, ni insha kwa maana ya amri. Akina mama nyonyesheni, nyonyesheni watoto wenu miaka 2 kamili, kwa yoyote yule ambaye anayetaka kutimiza kunyonyesha. Hili neno wanawazuoni wakasema kwa yule mwenye kutaka kutimiza kunyonyesha, wakasema ina maana atakayenyonyesha chini ya hapo sio kama ana dhambi, isipokuwa ukitaka kutimiza kunyonyesha miaka 2 kamili. WHO wanasema utimilifu wa kunyonyesha mtoto miaka 2 kamili. Qur'ani sura ya 2 aya 233, utimilifu wa kunyonyesha watoto miaka 2 kamili. Wewe unapata nini hapa? Unapata nafasi ya madarasa katika jamii. Jambo hili lilipotolewa na Umoja wa Mataifa halikutolewa hivi hivi, ni kutokana na utafiti uliofanyika miaka mingi kuonyesha thamani ya maziwa ya mama. Sasa mama wa kimadrasa, la kwanza kabisa hatozingatia ushauri wa WHO. La kwanza kabisa atazingatia maelekezo ya Qur'an, sura ya 2 aya 200 na ngapi? 33. Sasa nini faida? Kwani kwenye maziwa ya mama kuna siri gani mpaka iwe miaka 2 kamili? Miezi sita ya kwanza, miezi sita ya kwanza maziwa ya mama kunatoka kitu pale, kuna kitu ndani ya maziwa ya mama kinaitwa huluwana. Huluwana. Huluwana kimeitwa hivyo kwa sababu pia ni kitamu, lakini ile huluwana Ina kazi kubwa sana kwenye saikolojia ya mtoto. Inamfanya mtoto, inamwandaa mtoto awe na mapenzi makubwa na mama yake. Kwa ile miezi 6 ya kwanza inamjenga mtoto ampende sana mama yake, amhurumie sana mama yake, amfurahikie sana mama yake, amjali sana mama yake. Ni jambo, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekijaalia ikawepo ndani ya maziwa mama. Kipindi kile maziwa ya mama ni matamu sana kwa mtoto kuliko kipindi kingine chochote. Miezi 6 ya pili kuna kitu kinaitwa buluan, kiko ndani ya maziwa ya mama. Ile buluan inamfanya mtoto awe na mapenzi, awe na kujali na kumthamini na kumwonea huruma baba yake. Lakini unaona hapa sasa utapata tafsiri, mbona yule sahaba aliyomwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, man abar, nani ni mtende wema? Akamwambia ummaka, mama yako, thumma man, ambia mama yako, thumma man, ambia mama yako, kisha baada ya hapo baba yako. Maana yake ni nini? Ni kwamba kumbe katika pia maumbile ya maziwa ya mama ametangulizwa kwanza mama, alafu ndo anakuja nani? Ndo anakuja baba. Ni Qur'ani nafasi, ni Uislamu nafasi iliyomweka mama. Nyinyi mmepewa nafasi kubwa sana kila baba na Qur'ani. Lakini haya utayapatia wapi? Madarasa. Lakini walwalidatu, sasa hili jukumu sasa, kama mama anatakiwa mnyonyeshe mtoto, mwili wa mama unageuka unakuwa na nini? Na juice, labda lugha tutakayoelewana. Yale maziwa ya mama ni kama juisi fulani hivi ambayo mtu hapati mpaka kwanza awe mjamzito. Kuna sharti, sio tu kwamba ukitaka uwe na maziwa na wewe, lakini hakuna kinywaji cha thamani kubwa kama nini? Maziwa ya mama katika huu ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya maziwa ya mama kuna kitu mbali na hii huluana. Ngoja tumalize kwanza. Miezi 6 ya tatu ndani ya maziwa ya mama kunatoka kitu ambacho kinamfanya, kinaitwa sulwan, kinamfanya mtoto awe na mapenzi makubwa sana na ndugu zake. Lakini ni mwaka mmoja na kiasi gani hapo? Mwaka mmoja na miezi 6. Mwaka mmoja na miezi 6. Miezi 6 ya mwisho ndani ya maziwa ya mama kunatoka kitu kinaitwa shu'bana. Kile kitu ambacho ni shu'bana kinamfanya mtoto awe na mapenzi na jamii na watu. Sasa angalia. Kwa hiyo ina maana kumbe mama Mwenyezi Mungu alivyomuumba pia amemfanya ndio anayetengeneza mahusiano ya kijamii, mahusiano ya ndugu. Mwili wa mama unageuzwa inakuwa ni center of relationship, kituo cha mahusiano. Lakini huyu mama huyu kama hajasoma madrasa hawezi akajua thamani ya maziwa ya mama. Ndio pale ni kwamba mtu anaona kwamba ili naye kina mama nao ana tabu, ili maziwa yake asiharibike basi ampe maziwa ya kopo. Kwamba eti umbile lake litatisha, ataonekana vivyo sivyo, kwa hiyo ampe maziwa ya kopo kwamba asiharibike. Lakini huu ni upungufu wa kutojua Mungu na mtume wanasemaje. Ni upungufu wa kutoka madrasa. Kwa hiyo unaposema umuhimu wa madrasa kwa malezi ya mtoto, ni mama anapata nafasi ya kujua lile lilozungumzwa na WHO kuhusiana na umuhimu wa maziwa ya mama, yeye analipata madrasa moja kwa moja. Si jambo kubwa hilo? Kwa hiyo kwa sura hiyo utaona kwamba mama, ndio maana tukasema mama ni mlezi. Ile tu kuwekewa maziwa ikawa yule mtoto jambo la kwanza hajafundishwa na yoyote Kwamba unajua kifuani kwangu hapa, kwani kuna nyindo kina mama, ukimzaa mtoto kuna semina unampitisha kwamba jua kifuani kwangu hapa ndio kuna chakula chako, kuna nini, kuna nini, kuna taaluma unampa. Ukimweka tu tayari anakwenda moja kwa moja kwenye ziwa, na humfundishi namna ya kunyonya kwamba wewe nyonya hivi hivi hivi. Kwanza hamna mawasiliano. Ikitokea akizungumza atazungumza kivyake na utazungumza hata lugha yake huielewi. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anaficha kwamba mimi ndio ninayetoa maisha kwa wanadamu, sio nyinyi. Umeeleweka jamani? Lugha ikafichwa, ni mtoto wako lakini hamuelewani, anasema tu hakuna unachoelewa hata kimoja, eh? Wewe tu ndo utasema anaongea na malaika, si anaongea na nani? Si anaongea na nani? Lakini Mungu mwenyewe anajua anazungumza na nani na anazungumza na nini, anazungumza nini. Yale ni masomo unatakiwa kusoma kwamba hii sio bure. Mbona mimi sijazaliwa na hii juisi? Sasa hivi hii imepatikana wapi? Sasa maziwa ya mama ni senta kubwa ya ulezi. Ndio maana tukasema kwamba mama kumbe ameandaliwa moja kwa moja kuwa mlezi na baba kuwa nani? Kuwa msimamizi. Dalili kwamba kazi, jukumu la baba ni msimamizi ni hiyo hiyo Qur'ani 2:33, wa 'alal mauludi la rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Tena ikatumika ala kuonyesha wajibu, kwamba na wajibu wa baba ni wajibu kwake baba chakula cha hawa kina mama wanaonyonyesha watoto, riziki yao na mavazi yao kwa wema. Bali wanawazuoni wengine wamepita wakafika kwamba hapo sasa nikazusha fitna kwamba wakati ule mama ananyonyesha alipwe. Wengine wakapita hivyo kwamba ndio maana hiyo aya, wallahu wa rasuluhu a'lam. Lakini ni kwamba jukumu la baba wakati ule ni kuhakikisha mama huyo anakula vizuri, ndio Qur'ani inavyosema. Na haya ndio ambayo mnaambiwa huko katika mahospitali kwamba upate lishe bora, upate kadha. Qur'ani ishasema wa 'alal mauludi la rizquhunna wa kiswatuhunna. Lakini angalia hapa, bil ma'rufi, kwa wema. Hii bil ma'rufi imechunga nini? Kusije kukawa na psychological violence, kusije kukawa ukamtibua mama kisaikolojia wakati ule, wakati anamnyonyesha mtoto. Kile ni kipindi muhimu kweli kweli. Mama anatakiwa kila wakati atawaliwe na furaha, kwa sababu ukikosea pale mama akawa anatawaliwa na stress na stress na stress, ni kipindi kibaya. Haitakiwi wakati mama ni mjamzito au wakati mama ananyonyesha atawaliwe na stress. Qur'ani ikasemaje? Wa 'alal mauludi la rizquhunna wa kiswatuhunna, mahallu shahid, bil ma'ruf, kwa wema. Yote unampa kwa wema. Huyu mume atakayetoa kwa wema ni yupi? Ni mume wa kimadrasa, mume anamjua Mungu na mtume wake. Vinginevyo atampa chakula riziki na atampa mavazi, lakini pia atakuwa na mnyanyasa kwamba we kula kula tu, kula kula tu, kila saa kula tu. Huyo ni mume ambaye hakupita madrasa, na kama kapita madrasa hajaelewa mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo utaona kwamba katika jamii madarasa huwezi ukaachana nayo. Na nini sasa kipo katika maziwa ya mama mpaka ikawa Qur'ani ikahimiza hivi? Mbali na hizo hulwana, bulwana, sulwana na shubana, nini kipo ndani ya maziwa ya mama? Mtoto anapata immunity ya kutosha. Tena wanasema mtoto aliyenyonya vizuri maziwa ya mama kwa ukamilifu katika makuzi yake baadaye huko, ana nafasi ndogo sana ya kuathirika na maradhi ya kansa. Wamesema hivyo wataalamu kwamba yale maziwa ya mama yanakimbiza kansa. Basi kama ndi hivyo ndivyo, sasa hivi matatizo ya kansa yamekuwa makubwa sana, lakini inawezekana shida ni kutoizingatia madrasa hapa, kutozingatia mafundi Qur'ani 2 233 kwamba wakina mama wanyonyeshe miaka miwili mfululizo. Unaweza ukadhani tatizo linalozuka sasa, kumbe ni tatizo la zamani kulikosewa kwenye kunyonyesha mtoto. Lakini maziwa ya mama yanatengeneza, yanakuza IQ ya mtoto, intelligence quotient ya mtoto inakuwa. Mtoto anakuwa na ufahamu mzuri zaidi na uwezo mkubwa wa akili kama alinyonya maziwa ya mama kwa ukamilifu. Ndio maana sema liman arada ayutima radha, kwa yule atakayependa kufanyaje? Kunyonyesha. Ndio Mtume akasema la radha illa ma kana fil haulain, hakuna kunyonyesha ila kule ambapo kumepatikana kwenye nini? Miaka miwili. Katika Sahihi Muslim ipo hadithi hiyo, imepokelewa na Ibn Abbas kutoka kwa Ibn Abbas kwamba akamsikia Mtume akisema la radhaa illa ma kana fil haulain, la radhaa illa ma kana fil haulain, hakuna kunyonyesha ila kule ambapo kuna kupatikana katika miaka miwili. Nini malengo yake? Ni kwamba ni kutengeneza pia akili ya mtoto. Mtoto akiwa na akili nzuri, lakini kumeongezwa, huyu huyu Abdullah ibn Abbas kaongeza maziwa ya mama yanatengeneza huruma ya kipekee. Kuna ile hulwana inatengeneza huruma baina ya mtoto na nani, lakini inatengeneza huruma ya pekee. Yaani huyu mtu anakuwa si mkatili aliyenyonya vizuri maziwa ya mama. Lakini sasa mtu, mimi nikafikiri kwamba maziwa ya ng'ombe mathalan yanaruhusiwa mtoto kunyonya, lakini iwe dharura kubwa. Maziwa ya mama hamna kabisa. Lakini yale maziwa ya ng'ombe, kama maziwa ya mama anamwandaa mtoto namna hii wa kibinadamu, maziwa ya ng'ombe nayo si anamwandaa mtoto wa ng'ombe awe king'ombe ng'ombe, eh? Yawezekana hizi tabia za kwamba mtu anafikia mahala akatamani, mtaniwa radhi kina mama wengine, anafikia hatua anatamani kuzaa na mama yake mzazi. Kuna tukio lilitokea Zambia, tuliona zaidi ya miaka 4 iliyopita. Bwana anajieleza wala hana haya wala haoni ni tabu kwamba kamuoa mama yake na kazaa watoto 4. Huyu sasa ana tofauti gani na ng'ombe huyu? Yawezekana basi ni huko kunyonya nyonya maziwa ya ng'ombe, maana darasa haisemi kwamba mwache kunyonyesha watoto maziwa ya ng'ombe, lakini na mashaka tu kwamba hii si ajabu kwamba watoto amekaa tu anampiga mtu kichwa bila sababu. Si ajabu ni hayo hayo, sikujua. 233 Qur'an ndio mahalu shahid. Lakini imefahamika na baadhi na wataalamu wametoa hizi taarifa kwamba mama ambaye kamnyonyesha mtoto wake maziwa kwa miaka miwili mfululizo, kamnyonyesha vizuri kabisa, kuna zawadi Mungu anampa. Moja ya zawadi anayopewa, anaepushwa kansa ya matiti. Basi labda pia hata hizo kansa za matiti ni uvivu wa kunyonyesha hiyo miaka miwili kamili. Sasa usije ukanyonyesha ili usije miaka miwili kamili ili usije ukapata kansa ya matiti, usije ukawa hivyo. Wala usinyonyeshe ili mtoto wako awe na akili nyingi, wala usinyonyeshe ili mtoto wako asiwe na akili za ng'ombe ng'ombe, wala usinyonyeshe ili mtoto wako awe na huruma na baba na mama na jamii na kadhalika. Nyonyesha kwa sababu ndivyo ulivyosomeshwa madarasa, upate radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yote yule ambaye amemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo amefuzu kufuzu kuliko kukubwa. Sasa hapa nyinyi wenyewe mtaona namna gani madarasa ni muhimu sana. Madarasa ni muhimu sana. Mwisho Twende mwisho kwenye jamii kidogo.